Sasa ndio inaitwa kuchapa kazi. Hawa watu wamekaa tu huko home, kazi yao tu ni kuambia watu huku tutumieni ngiri 10, nitumieni ngiri 20. Eh? Surely. Nafikiria huko kuna mchezo hapa ni nini? Eh? Huko hakuna mchezo, my friend. Hakuna hata kupumzika. Utapumzika saa ngapi? Eh? Wengine huko tu ni kujigamba na kusema vile watu wamekuja huku kujiuza. Eh? Hata ni mipaka iko huku. Unajiuza ujuzie kwa nani? Watu wa style up. Eh? Wakenya wanawake, especially wanaume. Mnatukataa huko nyumbani. Tunawaachia life yenu mjienjoy na kuja huku. Shajienjoy mnaanza kusema hapa watu ni wasupu. Wasupu wa kutoka wapi? Ha? Usupu ni Clorox. Clorox, chukua Clorox, Hypex. Ng'ara, oga nayo, ng'ara. Jiite hapa wasupu. Eh? Kuja huku usugue hammam. Hmm? Unafikiria hata si hatumisi ugali, hatumisi chai. Hmm? Hatumisi church, hatumisi church. Watu wa style up. Hii ujinga ya watu kushinda wakipigia watu simu kwa oh, nikopeshe loan. Eh? Nikopeshe loan. Oh, nini niko na matanga. Oh, sijui nini. Hii ujinga mtaacha. Eh? Watu tuna time hata tuna race, tunatafuta hii pesa. Ni kwa sababu ya watoto. Hmm? Navumilia. Kama mimi huku nikulala nalalanga tu kwa hii floor hapa chini. Hmm? Sina hata room, sina hata kitanda. Eh? Niliacha kitanda yangu. Hmm? Nimekuja kulala huku chini. Alafu mtu anashinda hapa kukopesha pesa. Ukikosa kumpatia pesa inakuwa ni vita na matusi. Eh? Hii ni ujinga gani? Mtu akiona huku kuna raha, kama ni mwanaume wacha bibi yako abaki na nyege kiasi. Na wewe kuja huku. Usikie vile tunasikia. Eh? Na kama wewe ni mwanamke bado still unataka kufanya kusikia vile tunasikia, kusikia raha ya pesa, sahau mambo ya mzee na nyege, vuka boda. Vuka boda. Ndio ujaribu hii life. Hii watu wa style up. Hii ujinga ya watu kushinda wakisema watu watume pesa, oh nikopesha na oh sijui matanga, sijui nini. Hey! Kwanza usahau saloon. Usahau salon. Usahau kuvaa vizuri. Ha? Ukubali kukua shagi, ukubali kukua slave, ukubali kukua mfungwa. Basi. Lakini uenjoy pesa, basi. Mambo ya kuambia watu hapa oh mikopo sijui nini, watu mta style up, mtaacha ujinga. Saa zingine nasikianga sana kupasuka kifua. Ah, tumeng'ara si mbaya. Tumeng'ara mkituona. Tuko mbaya sana. You accept the life the way it has come. Mjikubali. Ukishajikubali ni hivyo. It will be easier to survive mahali. Huh? Ile kitu kinaniudhi tu ni watu wa kukopesha watu pesa. Eh? Asubuhi kukikucha, oh maana message pesa. Mimi nashukuru 1.5 years sikukuwa na simu. So the communication, it was very hard. Kwa hivyo watu ilikuwa ni ngumu watu kunipata kuniomba pesa. Hii miezi tu 5 nimekaa na simu nasikia stress inaniua. Eh? Kama Saudia ni mbaya, jaribu Jordan. Jordan ni mbaya, jaribu Qatar. Tafuta bahati yako, wacha kusumbua watu kukopesha watu pesa. Watu waache ujinga. Eh? Na huku hakuna umalaya, tunapiganga umalaya. Utapigia umalaya kwa nyumba ya nani? Na umefungwa, umefungiwa hapa kama sijui nini. Eh? Bandu bale khuliyingwa. Mangana ko kubola ngathi bandu oh ngopyakha mpesa, ngopyakha mpesa. Especially wanaume. Eh? Big up kwa wasichana wetu Waluhya wale wako huku mko na bidii, tujasikia misbehaving. Huh? Bidii ya mtu. Na wewe ukijua ni school dropout umetoka juzi form 4, hujawahi fanya kazi mahali, usivuke boda. Sababu hizi kazi za huku nataka wale watu wenye wame hustle sana. Nyumba ni kubwa. Kama wewe uko mvivu utatoboa maisha ya huku. Ndio unaona mtu anakufa stress nini nini. Hii kazi ni mingi, nataka mtu ajitolee. Kama wewe unajua si hustler, hardcore, roju, wachana na hiyo story ya kuvuka huku. Juu hii kazi nataka yenyewe mtu mwenye hata nifungange kichwa kabla wakuje.